Huku muda ukiendelea kukipa chama cha ODM kisogo, tume ya kusuluhisha malalamiko kutokana na mchujo uliokamilika ipo mbioni kukamilisha shughuli hiyo. Hii leo tume hiyo iliwasikiza wabunge Jakoyo Midiwo wa Gem, Silvanus Osele wa Kasipul Kabondo, Shakir Shabir wa Kisumu Mashariki, Edick Anyanga wa Nyatike na James Nyikal wa Seme. Baada ya kikao hicho, Shakir Shabir, Edick Anyanga, mwanahabari Isaac Ongiri waliibuka wakisema kuwa hatimaye ombi lao limejibiwa.
I have already found justice. This was the determination. It was not my appeal. My appeal was put in on Saturday. The determination, meaning the decision, has been in my favor.
We have won. Everything has been reversed. The person who has been bragging that he has the certificate for that matter, the decision has been reversed.
I am now expecting the party's National Elections Board to go ahead and issue me with the certificate so that I can embark on serious campaigns for the Kasipul position.
Mbunge wa Kabondo Kasipul Silvanus Osele naye akifika mbele ya tume hiyo kupata uamuzi uliothibitisha kuwa alishinda uchaguzi huo na hivyo apewe cheti cha ODM.
My elections were upheld by the ODM Appeals Board. Then we were told to come and pick the written judgments today.
Unfortunately, we have been waiting all this long, but I pray, inshallah, that they're going to give us the verdict so that we go to the next step.
Hata hivyo, kuna mzozo kati ya bodi ya uchaguzi katika chama cha ODM na tume hiyo ya kusikiza malalamishi, kwani imetoa taarifa zinazokinzana. Swala hilo likilipua maandamano katika maeneo ya Awendo na Migori.
One people's choice, not party's choice, please. People who voted for Ochilo Ayacko are more than people who voted for Okoth Obado.
Kama Raila na watu wake hawezi kubadilika, tunaenda Jubilee.
And Raila called Obado and disorganized everything. What is the secret they share? Raila is after money, is money making.
Hivyo gavana wa Migori Okoth Obado sasa amewataka wote waliopoteza tiketi ya chama cha ODM kuungana na kuendesha kampeni za Agosti 8.
In any competition, there must be a winner and a loser. And we must all accept that there will only be one winner and several losers. But that
Vyama vya kisiasa vina hadi tarehe 8 kuwasilisha majina ya walioshinda kwa tume ya uchaguzi nchini IEBC. Stephen Letoo, Citizen Nipashe.